Kishaluli ni mwanasayansi huru na ni daktari bingwa mbobezi kuletea taarifa za kisayansi zilizofanyiwa uchunguzi wa kina. Karibu sana.
Karibu tena ndugu mtazamaji wangu katika kipindi cha wanasayansi huru. Nikukaribishe katika kuendelea kujielimisha, na leo nimekuja mbele yako tena nipate kuyajibu baadhi ya maswali ambayo nimeulizwa na baadhi ya watazamaji wetu. Yapo maswali mengi, lakini cha msingi ni kwamba leo ninataka nikwambie hatua za muhimu kabisa ambazo mgonjwa mwenye shida ya uvimbe wa fibroid katika tumbo lake la uzazi anapaswa kufuata. Moja kati ya kitu cha msingi kabisa ambacho anapaswa mgonjwa kufahamu ni kwamba fibroid sio kansa. Uvimbe wa fibroid uliopo katika tumbo la uzazi la mwanamke sio kansa. Is a non-cancerous mass or tumor, ambayo tulisema ya kwamba ni mkusanyiko wa misuli laini kama ambavyo tulielezea na kama picha ambavyo zinaonyesha hapa ni kwamba tumbo la uzazi la mwanamke limetengenezwa kwa misuli laini. Misuli hii inasaidia tumbo hili kutanuka wakati mama ni mjamzito, na wakati mama amekwisha jifungua linasinyaa tena linarudi katika saizi yake kama awali. Kwa hiyo ni misuli laini, si misuli kama hii ya kwenye mikono, lakini yenyewe ni misuli laini. Kwa hiyo fibroid ni non-cancerous tumor, kwa maana ya kwamba ni uvimbe usio wa kansa ambao ni mkusanyiko wa misuli laini ambayo inatokea kwenye tumbo la uzazi la mwanamke, na mpaka leo bado wataalamu wanaendelea kutafuta nini chanzo cha uvimbe huu ambao unatokea katika tumbo la uzazi la mwanamke, kwa maana ya kwamba asilimia kati ya 70 hadi 80 ya wanawake mpaka wanapofikia umri wa miaka 50 huwa wamekwisha kupata ugonjwa huu. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba ni ugonjwa ambao unaathiri kina mama wengi na mabinti wengi, kati ya asilimia 70 hadi 80 mpaka wanapofikia miaka 50 wanakuwa wamekwisha kupata ugonjwa huu. Kwa hiyo unakuta ya kwamba ni asilimia 20 hadi 30 tu ya kina mama na mabinti ambao hawapati ugonjwa huu hata wanapofika miaka ya 50. Lakini hivi karibuni tumeanza kuona ya kwamba ugonjwa huu unawapata hata mabinti ambao bado ni wadogo. Tumeona mpaka vijana wadogo kabisa wana miaka 15, 16, 22 wameanza kuwa na uvimbe huu. Kwa hiyo ni tatizo kubwa ambalo limewapata, lakini tunamshukuru Mungu na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoendelea kuboresha matibabu na kuleta utaalamu mpya ambao unaweza na unasaidia kupunguza mateso ya wagonjwa wakati wanapatiwa matibabu. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwenye matibabu. Matibabu ya uvimbe huu wa kwenye tumbo la uzazi la mwanamke ni matibabu ambayo yameanza kufanyika muda mrefu, lakini viko vitu ambavyo unapaswa kuvijua ambavyo daktari kabla hajaamua kuingia kwenye matibabu au mpaka pale anapoamua ni matibabu gani yatakufaa, huwa daktari anazingatia. Moja ni vipimo ambavyo tunavitegemea sana, kipimo cha ultrasound. Kipimo cha ultrasound kinasaidia kuona kwa undani na kujua ni aina gani za uvimbe zilizopo na pia idadi ya uvimbe ilivyopo.
Lakini kipimo kingine ambacho kinatumika pia kuangalia fibroid ni MRI, pelvic MRI. Pia ni kipimo kizuri kwa ajili ya kuangalia uvimbe wenye tumbo la uzazi la mwanamke. Kwa hiyo ultrasound tunaipenda kwa sababu ina gharama nafuu zaidi kuliko MRI ambayo bei yake ni kubwa, ambayo wagonjwa wengi wasingeweza kuafford. Lakini tunapotaka kuona details, yani tunapotaka kuchunguza kwa undani kabisa sifa na tabia za hizi fibroid za mwanamke, tunafanya pelvic MRI. Kwa hiyo kama ambavyo unaona katika picha yetu hapa unaweza ukaona ya kwamba hii fibroid ziko za aina nyingi, inategemeana na wapi fibroid imekaa. Labda kwa haraka nikupitishe kwenye anatomy au tumbo la uzazi limetengenezwaje. Kama unavyoona hapa, tumbo la uzazi hapo kwa juu inaitwa ni fundus, lakini hapo katikati tunaita ni body, na hapa chini tunaita ni cervix au shingo ya uzazi. Kwa hiyo uterus au tumbo la uzazi la mwanamke limegawanyika katika sehemu kuu hizi tatu, lakini sanjari na hiyo kuna sehemu ya ndani kabisa ambayo kwa hapo, hiyo sehemu ndiyo tunaita mji wa uzazi. Mji wa uzazi kwa maana ndipo ambapo mtoto anakwenda kujishikiza hapo na kukaa kwa muda wa miezi 9. Na kwa kuelewa sasa jinsi ambavyo uterus au tumbo la uzazi la mama livyo, tunaweza tukaenda moja kwa moja uzione aina za fibroid kutokana na eneo ambalo fibroid hizo zimeota. Kwanza ni fibroid ambazo zinaota karibu na nje kama inavyoonekana hapo kwenye picha, kwenye mshale huo, ni kwamba fibroid hizo tunaita kwa jina la kitaalamu subserosa. Na fibroid zile zinazoota karibu kabisa na ukuta wa ndani karibu na mji wa uzazi au kitaalamu inaitwa endometrial cavity, hiyo fibroid inaitwa submucosal fibroid. Na ile fibroid inayoota katikati ya misuli laini ya tumbo la uzazi, hiyo fibroid inaitwa intramural fibroid. Na zipo fibroid zinazoota zinatoka nje ya ukuta wa tumbo la uzazi uterus hii, au zinatoka kabisa zinatokea ndani ya ukuta wa ndani wa uterus. Hizi zinaitwa pedunculated fibroid. Aina hizi za fibroid nilizozitaja ni muhimu sana kwa ajili ya matibabu ya mgonjwa na lakini pia kwa ajili ya kujua ni dalili, kwa maana ya kwamba unaweza ukaona ya kwamba zile fibroid zinazotokea au zinazoota pembezoni mwa ukuta wa ndani wa mji wa uzazi, zile fibroid zinakuwa na tabia moja kubwa. Mama anapata kitu kinachoitwa heavy menstrual bleeding. Heavy menstrual bleeding ni kwamba mama anatokwa na damu nyingi sana katika siku zake, na wakati mwingine zinaweza zikasababisha hata mama kupungukiwa kabisa na damu, na utokaji wa damu huu unakuwa ni wa muda mrefu, siku 5 hadi 7, lakini wakati mwingine zaidi ya siku hizo. Na mama pia anakuwa na dalili kama hizo za kutoka damu nyingi, na wakati mwingine mama anaweza akapata hata siku zake katikati ya siku. Kwa mfano, mama anaweza akawa na mzunguko wa siku 28 mpaka 30. Akimaliza siku zake tena baadaye tena katikati anaanza kuona siku zake nyingine. Hizo Ni dalili zingine za fibroid, lakini mara nyingi hizi fibroid zinazoota pembezoni mwa ukuta wa ndani wa mji wa uzazi ndizo zina tabia sana ya kutoa damu nyingi, na hizi zinaweza zikawa ndogo au kubwa, lakini zinatoa damu nyingi sana. Sio sawasawa na fibroid ambayo inaota katika nje ya ukuta wa uzazi ambazo ni subserosa au pedunculated subserosa. Hizi hazina kawaida kubwa ya kubleeding au mama kupata heavy menstrual bleeding katika siku zake, kutoka damu nyingi kwa sababu ya eneo lilipo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa haraka ya kwamba dalili za mama na pamoja na eneo ambalo hizi uvimbe zimeota vina changia kwa sehemu kubwa sana kujua ni matibabu gani ambayo mama anaweza akapata na ni dalili gani ambazo mama au binti anaweza kuwa nazo. Kwa hiyo niweze kusema ya kwamba katika aina hizi nne nilizozitaja, kutokana na eneo ambalo fibroid hii imeota, pia zinaweza kusababisha dalili mbalimbali. Zipo dalili ambazo zinatokea kwa mama ambaye anakuwa na tatizo la fibroid. Kwanza, kama nilivyosema, kwanza kabla ya kuingia kwenye matibabu lazima daktari ajue ni aina gani ya fibroid na zimekaa kwenye eneo gani. Ni jambo la muhimu kufanya ultrasound, na ndio maana wagonjwa wengi walionipigia nikawaambia kwamba kabla sijaingia kwenye matibabu hayo ni vizuri nikafanya ultrasound mwenyewe na kujiridhisha ni aina gani na zimeota wapi. Lakini pili, dalili. Wakati si wakati wote tunazitibu hizi fibroid, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaviangalia. Je, ni dalili gani mgonjwa anazo? Kuna dalili zingine sio lazima mgonjwa atibiwe, au umri wa mgonjwa. Sasa haya ni mambo ambayo unapokutana na daktari anaweza kufanya uchunguzi vizuri na kukuelimisha vizuri na kukwambia kwamba hii tunaweza tukaitibu au hii hatuitibu, tuiache tu, haina madhara yote. Hivyo vyote vinategemea na daktari baada ya kufanya kipimo cha awali cha ultrasound amenani. Lakini kingine, dalili ni kitu cha muhimu sana, kama nilivyosema ya kwamba mgonjwa anakuwa na heavy menstrual bleeding, kwa maana ya kwamba damu zinatoka nyingi. Damu zinapotoka nyingi na zinachukua siku 5 hadi 7, wakati mwingine zinatokea tena katikati ya mzunguko wake. Kwa asilimia kubwa wagonjwa kama hawa wanakuwa na tatizo pia la upungufu wa damu, kwa sababu damu inapotoka nyingi ina maana kwamba unapoteza damu nyingi na kunakuwa na upungufu wa damu. Dalili kama hii ni dalili ambayo inaweza kusababisha pia madhara mengine kwa mgonjwa. Yanapoisha damu inaweza kusababisha pia matatizo ya moyo. Lakini dalili nyingine ambayo pia inatokea ni kwamba mama anakuwa na tatizo la kukojoa mara kwa mara. Kwa nini anakojoa mara kwa mara? Ni kwa sababu ule uvimbe wakati mwingine umetokea nje ukaenda kukandamiza kibofu cha mkojo. Sasa kibofu cha mkojo kinapokandamizwa, kama kilikuwa na uwezo wa kuchukua lita 1, ina maana uwezo wake unapungua kwa sababu kimekandamizwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba mama anaweza tu kwenye kibofu chake cha mkojo anaweza kubeba tu robo lita au nusu lita. Kwa hiyo anaweza akaanza kujiona kwamba anakojoa mara kwa mara. Lakini dalili nyingine ya tatu kufuatana hiyo, unaweza ukakuta mama anapata shida ya kukojoa. Shida ya kukojoa ni kwamba mama mkojo umejaa, lakini jinsi ya kukojoa inakuwa ni ngumu. Hii inatokana na mambo yafuatayo. Ile fibroid imeota, imeenda kukandamiza sehemu ambayo njia ya mkojo inatoka. Kwa hiyo ikiota na kukandamiza, unakuta mama anajisikia kukojoa, lakini unakuta ya kwamba hawezi kukojoa au anakojoa kwa shida sana. Hiyo ni dalili ya tatu. Lakini dalili ya nne ni mama kusikia maumivu makali wakati wa tendo la ndoa.
Mama anasikia maumivu wakati wa tendo la ndoa au binti. Hii inatokana na kwamba uvimbe umeota na umeenda kugusa sehemu ya kizazi kwenye sehemu ambayo tunaita ni vagina. Kwa hiyo mama atapata maumivu. Hii ni moja kati ya dalili ya kwamba iko fibroid imeota inagandamiza, na kwa maana hiyo unapata maumivu hayo. Lakini dalili nyingine ni kwamba mama anapata shida ya kupata choo au binti anapata shida ya kupata choo kikubwa. Wakati mwingine anapata kitu kinaitwa constipation. Katika kipindi hiki ina maana kwamba uvimbe umeota unagandamiza sehemu ya njia ambayo choo kubwa huwa inatoka. Kwa hiyo mama anapata shida kama hiyo. Kwa maana hiyo inakuwa ni moja kati ya dalili za uvimbe wa fibroid kwenye tumbo la uzazi la mama. Lakini wakati mwingine pia ipo dalili ambayo imekuwa ikitokea na mara nyingi mama anakuwa infertility. Ina maana kwamba mama hawezi kushika ujauzito au binti anatafuta mtoto lakini apate mtoto. Dalili hii pia ni dalili ambayo imekuwa ikisababishwa na fibroid. Lakini nataka niweke angalizo, sio aina zote za fibroid kama nilivyoziawanisha hapo awali zinaweza kusababisha mama kukosa mtoto au binti kutafuta mtoto na kukosa, au kitaalamu tunapita kuita infertility. Si wakati wote, zipo aina za fibroid ambazo zinaweza kusababisha hivyo. Dalili nyingine ni mama au binti kuwa na maumivu ya mgongo, kiuno pamoja na nyonga au miguu. Hii inatokana na kwamba ile fibroid imeota ikatoka ikaenda kukandamiza baadhi ya mishipa ya fahamu ambayo ipo katika mgongo au katika kiuno au katika inapeleka taarifa kwenye miguu. Kwa hiyo mama anajisikia maumivu au binti, hiyo nayo inaweza ikawa ni dalili ya fibroid. Kwa hiyo unapaswa kumwona daktari ili aweze kufanya uchunguzi na kubaini kwamba tatizo lini. Lakini wakati mwingine mama anakuwa na tumbo kubwa, na wakati mwingine mtu anaweza kafikiri mama huyu ni mjamzito, lakini kiuhalisia si mjamzito. Kwa hiyo anakuwa anakosa raha, wakati mwingine linamnyima raha mama au binti kutokana na hali aliyonayo. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo nimezitaja. Kwa hiyo navyo ni vitu muhimu sana vya kuzingatia kwenye matibabu kabla daktari hajaamua ni matibabu gani au akutibu kwa njia gani. Ni lazima ajue vitu hivyo vyote, dalili zako, au wakati mwingine ajue ni aina gani za fibroid zilizopo, zimeota sehemu gani. Lakini pia umri ni muhimu. Kwa hiyo unapomwona daktari anaweza kuangalia umri huu akaona ya kwamba umri huu tunaweza tukasubiri na ikawa ni jambo zuri tu kwamba mgonjwa asiingie kwenye operation. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunazingatia. Kwa wale ambao wamekuwa wakiniuliza gharama za matibabu na vitu kama hivyo, ni ngumu kusema gharama za matibabu wakati sijui kama wewe unakidhi kutibiwa au haukidhi kutibiwa. Lakini vitu vingine ambavyo tunapendaga kuviangalia kabla hatujasema mgonjwa huyu sasa akatibiwe ni kuangalia, je, mama ni mjamzito au sio mjamzito? Kwa sababu kama mama au binti ni mjamzito, hatuwezi kukutibu matibabu haya mpaka pale utakapojifungua. Lakini kitu kingine ambacho pia tunakiangalia, tunaangalia je, hana magonjwa mengine katika mji wake wa uzazi? Maana wakati mwingine kina mama wanaweza wakawa au mabinti wanaweza wakawa na kansa ya shingo ya uzazi, au anaweza akawa na kansa kwenye kuta zake za mji wa uzazi. Hizi zote zinaweza kusababisha ya kwamba daktari akabadilisha aina ya matibabu kutoka kutibiwa katika upasuaji wa vitundu vidogo na kwenda kutoa kizazi kichote, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni salama zaidi unapokuwa na kansa kutolewa kizazi chote Kuliko kizazi kikabaki alafu kansa ikazidi kusambaa katika mwili. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunavizingatia sana. Lakini kingine ni kwamba lazima mama apimwe wingi wa damu. Ni vizuri japo matibabu haya vitundu vidogo waga tuangalie sana wingi wa damu, lakini pia kwa hatumtibu mwanadamu kama vipande vipande, tunamtibu kwa ujumla. Kwa hiyo kujua pia wingi wa damu imepunguaje pia ni sehemu ya tiba muhimu, kwa sababu ili kumsaidia mama kupata dawa zingine zitakazomsaidia katika kurudisha damu yake ili asije akapata magonjwa mengine yanayoambatana na upungufu wa damu. Lakini kitu kingine ambacho tunakiangalia kwenye damu ni uwezo wa damu kuganda. Uwezo wa damu yake kuganda. Uwezo wa damu kuganda, kwa maana tunaenda kutoboa kwenye mshipa mkubwa ili kufanya upasuaji huu wa matibabu kwa njia ya vitundu vidogo. Kwa hiyo ni lazima tuangalie, wakati mwingine uwezo wa damu kuganda ukiwa ni mdogo kunaweza kusababisha japo ni kitundu kidogo, lakini ukapoteza damu nyingi, na hii tatizo linatibika. Kwa hiyo ni kumpa tu mama dawa au binti dawa kwa muda wa siku moja mbili, ugandaji wa damu unaporudi kawaida, basi unaendelea na matibabu. Lakini kingine ambacho tunakiangalia ni echo. Echo ni jinsi gani moyo wake unafanya kazi, ni muhimu pia hasa ukiwa unafanya upasuaji huu kwa njia ya vitundu vidogo. Lakini kingine ambacho tunakiangalia pia ni potassium yake, ambayo hii ni muhimu pia kwa sababu ya aina ya madawa pia ambayo anategemea kuyapata ambayo yanaweza kusaidia katika matibabu yake. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana kuangalia kabla hatujasema ya kwamba je, mama unaweza kutibiwa kwa njia hii au huwezi kutibiwa kwa njia hii. Lakini si njia hii tu, hata njia nyingine za upasuaji wa kawaida tuliozoea, bado hivyo vitu ni muhimu sana kuvijua kwa sababu vinaweka vingine ni matibabu au vipimo kwa ajili ya usalama wa mgonjwa mwenyewe wakati wa matibabu, na vingine vinaweza kumpa daktari kujua ni jinsi gani anaweza kulitatua tatizo ili kuepuka upasuaji usio wa lazima. Kitu kingine ambacho tunapenda kukitazama katika mgonjwa hasa tunapoenda kutibu fibroid kwa njia ya vitundu vidogo ni kujua ule uvimbe bado upo hai au umekufa, kwa sababu uvimbe ule wa fibroid unapokuwa wakati mwingine una kwenda katika hatua ambayo kitaalamu tunaita degenerative changes. Inapoingia katika hatua hii, wakati mwingine vile viuvimbe vinakuwa vimekufa. Kwa maana hiyo, kwa sababu lengo la matibabu haya ni kwenda kuziba damu inayoelekea katika hizo fibroid ili damu hizo ziweze kushindwa kwenda na hatimaye fibroid hiyo kusinyaa na kufa. Hivyo ni jambo la msingi sana kabla tujaingia kwenye matibabu tujue fibroid hizi, je, zipo bado hai, kwa maana ya kwamba bado damu inaingia vizuri katika uvimbe huu ili matibabu yetu yawe na ufanisi. Kwa maana hiyo, ili kuweza kujua damu inaingia au haingii, tunapenda kufanya kipimo kinaitwa pelvic MRI. Pelvic MRI inatusaidia sisi madaktari kujua kama hizi fibroid bado ziko hai, zinachukua damu, ili tutakapoenda kuziua kwa kukata damu inayoingia katika fibroid hizo, basi matibabu yalete ufanisi ule ambao au matokeo yale yaliyotegemewa. Kwa hiyo hizo ndizo vitu vikubwa vya kuzingatia kabla hatujaingia katika kusema je, mama anaweza kutibiwa kwa njia hii au hawezi kutibiwa kwa njia hii, au je, anaweza kuangaliwa au hawezi Kuangaliwa. Kwa hiyo ninachotamani niseme ya kwamba si wakati wote binti au mama anapokuwa na fibroid basi ni lazima atibiwe kwa upasuaji au kwa njia ya vitundu vidogo. No, inategemea na daktari mwenyewe anapoona dalili, anapoangalia aina ya uvimbe, anaangalia saizi, anaangalia na ukubwa wa vile viuvimbe na vitu vingine ambavyo nimekwisha kuorodhesha. Ninachotaka kujaribu kusema ni kwamba wakati mwingine dalili hizi za fibroid nilizozitaja zinaweza kuwa ni dalili pia ugonjwa mwingine, sio lazima ziwe ni za fibroid, kwa sababu unaweza ukawa na dalili hizo ukasema au na mimi na fibroid. No, ni lazima uende kwa daktari ili afanye vipimo. Utakapokuja tutafanya vipimo, tutakuangalia na tutakapomaliza kuangalia tutakuhakikishia kwamba ni fibroid au sio fibroid, na kama ni fibroid basi tutakupa ushauri unaoenda na matibabu, na kama sio fibroid pia tutakwambia ushauri na matibabu ambayo yanapaswa kuendana na vitu kama hivyo. Kwa mfano, ugonjwa, dalili kama kutokwa na damu nyingi, kutokwa kwa damu nyingi wakati wa siku au wakati mwingine na katikati ya mzunguko wako, kunaweza kukawa ni dalili ya magonjwa kama matatu hadi manne yanayohusiana na uzazi. Moja, inaweza ikawa ni dalili ya fibroid. Mbili, inaweza ikawa ni dalili ya kansa ya shingo ya uzazi. Tatu, inaweza ikawa ni dalili ya kuta za ndani za mji wa uzazi kupata kansa, endometrial carcinoma. Lakini pili, inaweza ikawa ni utendaji usio mzuri wa tumbo la uzazi la mwanamke. Hivi vyote vinaweza vikawa, lakini pia wakati mwingine inaweza ikawa kama imetokea mara moja, ni dalili ya abortion, kwamba ulikuwa ni mjamzito, sasa mimba imetoka. Kwa hiyo ndio maana nasema dalili peke yake haitoshi kuweka na kuthibitisha, lazima uende kwa daktari ili aweze kujihakikisha kwamba katika hayo mengine hakuna shida yoyote zaidi ya fibroid au kuna mengine yanayohusiana nayo. Ni kushukuru ndugu mtazamaji wangu, ni kuombe jambo moja. Wengi mnapenda kuangalia vipindi vyetu na niwashukuru sana, lakini kuna jambo moja mnasahau ambalo kwetu ni muhimu sana. Please, ninakuomba usubscribe channel yetu ili tuendelee kukuletea vipindi vizuri vitakavyokusaidia wewe, jamaa na rafiki yako katika masuala mbalimbali ya kisayansi ikiwepo hususan ni afya. Mungu akubariki na usiache namba zetu za simu ni hizo hapo chini, unaweza ukatutafuta nasi tukakuhudumia. Asante, karibu sana.